KAM College ambacho kilichoko Dar es Salaam Kimara Korogwe, kwa niaba ya vyuo vyote hivyo ambavyo viko chini ya muundo wao au association yao au jumuiya yao AFCOT, tunatoa shukrani kwa Wizara ya Afya pamoja na NACTVET ambayo iko chini ya Wizara ya Elimu kwa kuweza kuruhusu kwamba usajili wa mwaka huu KAM College. Tunashukuru sana kwa waziri, hasa waziri wa afya ndugu Ummy Mwalimu kwa kukubali kwamba tuendelee na mafunzo haya. Mafunzo haya ni elimu ya kati, mafunzo haya sio ya degree, kwamba vigezo vilivyowekwa tunavikubali, tunavishukuru, ambavyo vitafanya kazi kulingana na mtu akimaliza afanye kazi kulingana na mitaala iliyotolewa. Nashukuru sana kwamba serikali imeona kuna umuhimu wa uwekezaji katika Wizara ya Afya kupata wafanyakazi ambao wana elimu ya kutosha katika kusaidia wananchi. Bado tuna imani kwamba huduma ya afya bado inahitajika sana kwa kiwango kikubwa nchini. Kwa hiyo tunashukuru wizara kwamba inaendana na wadau, inasikiliza wadau. Tumshukuru Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wa afya, yuko karibu sana na hivyo vyuo vyetu. Kwa hiyo tunamshukuru kwamba tutajitahidi kufuata miongozo ambayo inatolewa na Wizara ya Afya hasa kuhusu mitaala na namna ya kuendesha haya mafunzo. Kwa hiyo mtu yote mwenye sifa tunamkaribisha katika kujiunga na KAM College ambacho ni chuo ambacho kimebobea katika mafunzo haya, kina zaidi ya miaka 10 na kitu, 10, 12. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanafunzi tujiunge na hiyo. Baadaye tukubali, wizara inakubali kwamba watu tunawatoa ni watu wa kwenda vijijini, watu kwenda kusaidia, ambapo bado kuna mahitaji makubwa katika hospitali zetu za wilaya, za tarafa na mashina mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba wanafunzi mje kwa wingi, nafasi zipo katika hizo kozi tulizosema. Kumshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kuweza kuzingatia hali halisi ya afya katika nchi hii. Ni kwamba serikali imeweka kipaumbele sana katika kuangalia hospitali zote zina vifaa muhimu vya kisasa ambavyo vinaweza vikapata kufanya uchunguzi kwa mgonjwa na akapata tiba inayofanana na matatizo aliyonayo. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa juhudi anazofanya katika kusaidia wananchi ambao wanapata matatizo ya kiafya.